Yako ni nani? Haleluya. Adui yako ni nani? Wewe mpendwa uliyeokoka, adui yako ni nani? Adui yako ni nani? Adui yako ni nani? Yuko wapi? Anaishi wapi? Anakaa wapi? Haleluya. Adui yako unamjua? Haleluya. Haleluya. Ninataka nisome maandiko machache tu kwa muda mfupi, halafu sasa tuweze kwenda pamoja katika mafundisho haya. Haleluya. Daudi akasema, akaichukua fimbo yake mkononi, nami ninayo hapa.
Ndio.
Akajichagulia mawe majiwe matano katika kijito cha maji. Haleluya.
Amen.
Na mimi mawe ninayo hapa kwenye mkoba, nimeshayaweka.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nimeshaweka hapa kwa sababu Daudi wakati anashuka katika kijito cha maji kuchukua yale mawe au kuyachagua, aliondoka na kamkoba kake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini alikuwa na fimbo mkononi mwake. Haleluya.
Amen.
Lakini pia alikuwa na kobio ambayo sasa ile kobio leo sijaja nayo ni manate ambayo ilikuwa ni ile ya kuzungusha, sio ile ya kufanya hivi, ni ile ya kuzungusha, ya kuzungusha, ya kuzungusha, na kisha unaachia. Kisha unaweza kumlenga vizuri adui yako, lakini ni lazima ujue adui yako yuko wapi, adui yako anaishi wapi, adui yako anakaa wapi. Haleluya.
Amen.
Tuambie, wakati huu Daudi ananiambia alipowapelekea chakula ndugu zake wakiwa vitani, katika vita ya adui zao Wafilisti. Wakati ule Biblia inaniambia Wafilisti walikuwa katika mlima huo na Waisraeli walikuwa katika mlima huo, katikati yake kulikuwa na bonde. Kisha Daudi akawapelekea chakula ndugu zake kule vitani, wakakasirika sana, wakasema, wewe mtoto umekuja huku kufanya nini? Kwa sababu ya kiburi chako tunakujua ya kuwa una kiburi sana. Maana walikuwa wanamjua Daudi shujaa kamanda alipokuwa akichunga kondoo, wakati simba amekuja akakamata kondoo, mtoto wa kondoo. Daudi yeye alikuwa anakimbia, anamnyang'anya, sema murukie, anamchana kwa mikono yake. Haleluya.
Yes. Amen.
Yes. Haleluya. Walipokuwa sasa wamemuona amekwisha kuwapelekea chakula, wakakasirika, wakasema huyu mtoto amekuja kufanya nini huko? Lakini si mtoto tena, maana ameshaua dubu, ameshaua simba. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikupe vitu vichache sana. Nina mawe matano kwenye mkoba wangu. Haleluya. Lakini pia nina fimbo hapa. Haleluya.
Yes.
Nitakupa mawe matano na wewe ambayo unatakiwa uyachukue. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio haya niliyoweka kwenye mkoba, lakini ninatamani uchukue majiwe yale mawe ya imani, mawe ya wokovu, ili uweze kumpiga shetani vizuri vizuri bila kumwogopa. Haleluya. Haleluya. Wakati huo sasa Daudi akakasirika sana, maana alikuta wana wa Israeli jeshi zima likimuona yule Goliath Mfilisti anainuka, anajitokeza mbele ya wana wa Israeli, anakuja kaiubabe na nguvu zote na vitu vyote vya kivita, anasimama anasema, ninalitukana jeshi la wana wa Israeli ya kuwa sasa hakuna awezaye kupigana na mimi, nami ninamtaka mtu mmoja ainuke aje apigane nasi, akinishinda basi tutakuwa watumwa kwao, nikimshinda mtatutumikia milele. Sikiliza nikuambia, wana wa Israeli lengo na kusudi walikuwa wamelawaniwa au wameazimiwa kupelekwa tena utumwani, na wakati walikuwa wamekwisha kutolewa utumwani. Sikiliza nikwambia, hata wewe inawezekana kukawa na kitu fulani kinataka kukurudisha utumwani kwa sababu ya utisho. Maana yake linakuja jitu lirefu au kubwa au halielezeki au limejipaka marangi, linasema nyamanza kimya.
Halafu naona nyamaza, unaanza kutetemeka. Jamani, sijui kama nitalala. Jamani, sijui kama nitalala. Sikiliza nikwambie, yupo Yesu.
Jesus.
Haleluya. Nasema nyamaza kimya kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza. Daudi akaondoka na hasira kali, akasema, akasikia watu wananongonezana, wanasema mtu atakaye jitokeza kumuua huyu Mfilisti, na mfalme amesema atamfanyia vitu kadha wa kadhaa, atamheshimisha na nyumba yake. Haleluya. Daudi kwa sababu alikuwa anakumbuka alimuua simba dubu, akasema na mimi sasa nipo tayari. Akaondoka kwa mfalme Sauli. Alipofika kwa mfalme Sauli akasema nipo tayari kupigana na yule jamaa, yule Mfilisti asiyotahiriwa. Maana yake mtu asiyetahiriwa ni kwamba ni mpagani, ni mwovu, ni mtu mchafu asiye mcha Mungu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Daudi akaenda mbele ya mfalme Sauli akasema, mbona wewe bado kijana mdogo, nikikupima kwa akili zangu na uelewa wangu, wewe bado kijana, huwezi. Lakini Daudi akasema, nami nipo tayari, ninaenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akashuka mtoni katika kijito cha maji, akachukua mawe yake kadhaa, matano tu, akaweka kwenye mkoba wake. Alipokwisha kuweka, akachukua na fimbo yake, akaondoka. Alipoondoka akalikimbilia jeshi la Israeli. Alipokuwa akienda, wana wa Israeli wanashangilia, wengine wanashangaa, wanasema kijana huyu amechanganyikiwa. Wengine walifumba macho wakasema tusimuone jinsi anavyoraruliwa na huyu mtu mzito mkali, shujaa, kamanda, jemedari aliyezoelea vita. Sikiliza nikwambie, kabla sijaenda huko nisijaruka sana, nikwambie mfalme alipoliridhia kwamba Daudi aondoke, alimvika mavazi ya kishujaa, mavazi yale anayoweza kuondoka nayo vitani. Haleluya! Lakini Daudi akajaribu kutembea, akajaribu kwenda.